Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kwa kusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanashika hatamu. Nikwambie, waendeshaji wa ndege zisizo na rubani wa kundi la vita la kaskazini wamefanya mashambulizi manne yaliyofaulu dhidi ya makachero wa jeshi la Ukraine kwenye mkoa wa Kharkov, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Video iliyotolewa inaonyesha maeneo manne ambayo droni hizo zilifanikiwa kuweza kumshambulia Ukraine. Vile vile, vikosi vya Ukraine vilifanya shambulio la mizinga huko Energodar, jiji ambalo ni mwenyeji wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Mwanachama wa chemba ya kiraia ya Urusi Vladimir Rogov anasema bado hakuna ripoti za majeruhi na uharibifu. Energodar inashutumiwa na wanamgambo wa Ukraine. Wanazi wanashambulia jiji kuu la wafanyakazi wa nishati ya Zaporizhzhia kwa mizinga, na kulikuwa na sauti ya angalau makombora matano yakitua hadi sasa. Mwisho kunukuu taarifa hiyo. Vile vile, dhana ya kutoa ushindi wa kimkakati kwa Urusi inapoteza mvuto kwa kasi nchini Ujerumani, wakati wazo la kufungua tena mazungumzo na Moscow likishika kasi kwenye vyombo vya habari. Balozi wa Urusi mjini Berlin Sergei Nechaev anasema. Alipoulizwa kwa nini kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alikuwa wa kwanza miongoni mwa viongozi wa nchi za Magharibi kumuita rais wa Urusi Vladimir Putin, mwanadiplomasia huyo alieleza kuwa mgogoro wa Ukraine ni suala kuu kwa wapiga kura wa Ujerumani, kwani msimamo wao juu ya suala hili unaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa uungwaji mkono katika uchaguzi ujao. Akaendelea kusema, tamaa ya kulazimisha kushindwa kwa kimkakati kwa Urusi imepotea hata miongoni mwa watu wenye misimamo mikali ya kisiasa kutokana na kutowezekana kwa matokeo kama hayo. Hii inakubaliwa na wengi, balozi alielezea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Bado yako mengi ambayo yanaendelea kujiri kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, na ili kuendelea kupata taarifa zote hizi, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Kwingineko, Ukraine lazima ijiandae kwa mazungumzo yanayoweza kuepukika na Urusi kufuatia ushindi wa Donald Trump katika kinyang'anyiro cha urais wa Marekani. Sergei Leshchenko, mshauri wa mkuu wa ofisi ya kiongozi huyo wa Ukraine, anasema, tunatambua kuwa mazungumzo hayawezi kuepukika na Ukraine lazima ibaki thabiti wakati wa majadiliano haya. Tunakubali kwamba Marekani imepitia mabadiliko makubwa ambayo yatatuhitaji kuwa tayari kwa mazungumzo, Leshchenko aliongeza. Trump alipoenda kupiga kura aliahidi kumaliza vita hivi. Sasa atatathmini ni nani yuko tayari kwa azimio kama hilo, alibainisha. Vile vile, jumla ya raia 61 wameuawa na wengine 35 wamepata majeraha kwenye eneo linalodhibitiwa na Urusi la mkoa wa Kharkov tangu mwanzoni mwa mwaka. Yevgeny Lisnyak, naibu mkuu wa utawala wa kijeshi na kiraia wa mkoa huo, anasema katika mkutano mfupi. Kulingana na Lisnyak, idara ya mambo ya ndani ya utawala wa kijeshi na kiraia wa kikanda iliunda wakala maalum wa kuandika mara moja mashambulio ya Ukraine. Vile vile, Leonid Slutsky, mwenyekiti wa kamati ya masuala ya kimataifa katika jimbo la Duma la Russia na kiongozi wa chama cha kiliberali Democratic Party of Russia, alionyesha matumaini kuwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump analenga kiukweli kutatua mzozo wa Ukraine. Anasema, ninaamini kwamba anatamani kweli kumalizika kwa mzozo wa Ukraine. Mafanikio kama hayo yatatumikia maslahi yake kama rais ajayo wa Marekani. Swali linabaki, je, atajadiliana na nani na ni vyama gani ni halali? Mtazamo usio na viwango utasaidia, itahitajika, Slutsky aliwaambia waandishi wa habari. Hata hivyo, wale wanaopenda amani watapata njia ya kushiriki katika mazungumzo hayo, mradi nia yao ni ya dhati. Ni lazima tubaki na matumaini na kuendelea kufanyia kazi azimio hili, Leonid Slutsky alisisitiza. Vile vile, mgogoro unaoendelea nchini Ukraine utahitimishwa tu wakati Kiev na waungaji mkono wake wa magharibi hatimaye watakubali umuhimu wa azimio la amani na kukubali maelewano. Balozi wa Urusi nchini Uswidi Sergei Belyaev anasema ni vigumu kutabiri muda wa kusuluhishwa. Mzozo huo utaisha wakati Ukraine na wafadhili wake wa magharibi watakapoelewa kuwa suluhu ya amani haiwezi kuepukika. Masuluhisho hayo daima hupatikana kupitia mazungumzo na maelewano ya pande zote, Belyaev alisema. Vile vile, mgogoro unaoendelea nchini Ukraine utahitimishwa tu wakati Kiev na waungaji mkono wake wa magharibi hatimaye watakubali umuhimu wa azimio la amani na kukubali maelewano. Balozi wa Urusi nchini Uswidi Sergei Belyaev anasema Ni vigumu kutabiri muda wa kusuluhishwa. Mzozo huo utaisha wakati Ukraine na wafadhili wake wa magharibi watakapoelewa kuwa suluhu ya amani haiwezi kuepukika. Masuluhisho hayo daima hupatikana kupitia mazungumzo na maelewano ya pande zote, Belyaev alisema. Kulingana na mkutano wa katikati ya mwezi wa Juni na maafisa wakuu kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Rais wa Urusi Vladimir Putin alielezea mahitaji muhimu ya kutatua hali ya Ukraine. Hizi ni pamoja na Ukraine kuondoa wanajeshi kutoka eneo la Donbas na maeneo ya Novorussia pamoja na kuacha matarajio ya kujiunga na NATO. Zaidi ya hayo, Moscow inadai kuondolewa kwa vikwazo vyote vya magharibi na dhamana ya hali ya Ukraine isiyofungamana na isiyo ya nyuklia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya Urusi vimekomboa makazi ya Storozhevoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk na kuwashambulia askari wa Ukraine na vifaa katika maeneo 147, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa yake. Vile vile vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa kitongoji cha Sevenyi cha Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mkuu wa DPR Denis Pushilin aliiambia televisheni ya Russia 24, tunatambua wazi kwamba juhudi kubwa sana zinafanywa kukomboa Chasov Yar na kitongoji cha Sevenyi huko Chasov Yar kiko chini ya udhibiti wa jeshi la Urusi. Pushilin alisema. Kulingana na yeye, vikosi vya Urusi vimekuwa vikisonga mbele karibu na safu nzima ya ushiriki katika eneo hilo. Katika sekta ya Velikaya Novosyolka ya mstari wa ushiriki, tumeona vitengo vyetu vikiboresha nafasi zao, ikiwa ni pamoja na ukombozi wa eneo la Novkomar. Wakati adui anabanwa kutoka Kurakhovo, wanajeshi wetu wanaendelea kufanya kazi kuelekea kuukomboa mji pia. Wanajeshi wetu wameonekana wakisonga mbele kuelekea Krasnoarmeysk inayojulikana kama Pokrovsk nchini Ukraine, Pushilin alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimeshambulia wilaya 4 kwenye mkoa wa Belgorod kwa kutumia ndege tatu zisizo na rubani kwenye muda wa saa 24 zilizopita. Vyacheslav Gladkov, gavana wa eneo hilo, anaripoti kupitia Telegram. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika hatamu kwingineko ni kwamba jeshi la Ukraine linajaribu kushambulia mji wa Donetsk kwa makombora masafa marefu. Afisa wa dharura anasema ulinzi wa anga unafanya kazi na angalau shabaha 6 za angani zimedunguliwa, lakini mashambulio yanaendelea. Kulingana na mwandishi, takriban milipuko 6 imesikika juu ya Donetsk pamoja na katikati mwa jiji. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Waendeshaji wa ndege zisizo na rubani za Urusi wameangamiza kundi la mamluki ya kigeni waliojaribu kukimbia kutoka Velikaya Novosyolka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kulingana na wao, mazungumzo katika lugha ya kigeni yalinaswa na ujasusi wa radio kabla ya udhibiti wa kuona juu ya kikundi hicho kuanzishwa. Vile vile, Vladimir Rogov, mmoja ya viongozi ambao wanahusika kusimamia tume ya chemba ya kiraia ya Urusi juu ya uhuru, miradi ya kizalendo na msaada kwa maveterani, anasema vikosi vya jeshi la Ukraine vinaendelea na majaribio ya kushambulia dhidi ya vikosi vya Urusi kwenye mwelekeo wa Vasilievka katika mkoa wa Zaporizhzhia. Anasema Ukraine hujishughulisha zaidi na akiba kwenye mwelekeo wa Vasilievka, wanatupa wimbi baada ya wimbi kwa nia ya kuzima ulinzi wetu na kusonga mbele kuelekea kusini. Afisa huyo aliongeza kuwa wanajeshi wa Urusi waliboresha nafasi zao karibu na Nesterianka kwenye mwelekeo wa Orekhov. Vile vile kwenye uwanja wa kivita ni kwamba wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo mawili kwenye eneo la Donbas na mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita, na maeneo hayo ni pamoja na makazi ya Lozovaya katika mkoa wa Kharkov, na hayo yote ni kama matokeo ya operesheni madhubuti pamoja na makazi ya Krasnoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile General Staff wa Ukraine ameeleza hali ya wanajeshi wa Ukraine kwenye mstari mzima wa mbele kuwa ya wasiwasi. Anasema hali ya mbele bado ni ya wasiwasi. Mkuu huyo alisema jeshi la Ukraine pia lilikubali ukuu wa jeshi la Urusi katika suala la vifaa vya kijeshi na saizi ya wafanyakazi. Kumbuka kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Alexander Syrskyi alisema kwenye mazungumzo ya simu na mkuu wa wanajeshi wa ulinzi wa Uingereza Admiral Tony Radakin mnamo Disemba 19 kwamba hali ilisalia wasiwasi mbele. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official.
Asante.